Tupo katika ulimwengu ambayo una siraa katika kufahamu mtu kusaidiana na Muislamu mwenzake na kubaki katika msimamo wake wa sawa. Hili nilijifundisha kwa marehemu aliyoondoka. Anambia kuna mtu alikuja siku moja akampa uwalishi wa jambo ambalo si la kisharia. Akamwambia, mimi sihudhurii minasaba kama hii. Yeye mwenyewe ananieleza Qadhi Abdul Halim, Mungu amrahamu. Akamwambia mimi sihudhurii minasaba kama hii kwa sababu mnasaba huu si wa kisharia, na kwa hisani yako usijaribu tena kunialika mimi jambo kama hili. Sasa angalia, kuwa na tawadhu, kuwa na adala, kuwa na kushirikiana na watu, lakini mabda yake mtu hataki a compromise kwa sababu yoyote, sababu mabda ni dini. Huwezi kuacha msimamo wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa sababu ya kutaka kuridhisha watu. Unajua sasa hapa ndio shida ipo. Je, tukisaidiana na wenzetu tuwaridhishe kwa yale ambayo hayakufanywa na sharia ya Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wayataka? La, kusaidiana ni kitu kingine katika masalihi ya kidunia, na misimamo ya haki ya Qur'ani na Sunna ibaki hivyo na iheshimike. Hapa ndio watu wengi wanateleza, hawatofautishi baina ya kusaidiana katika masalihi ya kidunia na baina ya watu kubaki kwenye misimamo yao ya haki. Ye mtu anaona kwamba aache haki aridhishe watu. La, usiache haki kuridhisha watu. Shikamana na haki, kwa sababu haki wewe kutoka mbele ulipoifuata, uliifuata ni haki, hukuifuata kwa sababu ya watu. Sasa kama utafanya mambo kwa sababu ya watu, hapa ndipo utapopotea wewe na kuwapoteza wengine. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atufanye ni watu wenye kuwa na misimamo. Na shekhe wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekwenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake na amweke pema pamoja na wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.